RUBABA TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV. Tunaendelea na sehemu ya 5 au episode 5 ya somo letu la ufugaji wa nguruwe kibiashara. Na kama ulipitwa na somo la nyuma, tulizungumzia mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza kujenga banda la nguruwe ambao linafaa kwa ajili ya ufugaji wa kibiashara. Nielezea mambo mengi na nikaeleza vitu vyote ambavyo vinahitajika, na kama ulipitwa tu unaweza ukaingia katika playlist na kuangalia sehemu yetu ya 4 na ukajifunza mengi zaidi. Lakini katika sehemu yetu ya 5 tena leo kuna kitu kipya ambacho nimekuandalia, na leo nitazungumzia mambo ya kuzingatia pale unapoanza kujenga. Somo lililopita nilisema nizungumzia kabla ya kuanza, lakini leo nitazungumzia wakati unapojenga banda la nguruwe. Na nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na bonyeza alama ya kengele ili kujifunza mambo mengi na kuwa wa kwanza kupata updates zetu. Kitu cha kwanza pale unapoanza kujenga banda la nguruwe, kitu cha kwanza cha kuzingatia, kwanza hakikisha vifaa vyote viko sehemu salama na ambayo inafikika kirahisi. Namaanisha nini kusema hivi? Vifaa vinapokuwa karibu, vifaa ambavyo vinatumika katika kujenga vinapokuwa karibu, vinapunguza usumbufu ambao unaweza ukajitokeza katika kuvifata au kuanza kufikiria kuvifata. Lakini pia vinasaidia katika kufanya kazi iende haraka haraka, kwa sababu pale vinapokuwa karibu hata upatikanaji wake inakuwa sio mgumu kwa sababu viko karibu. Tofauti na vile vifaa ambavyo unakuta labda viko mbali, uanze kufikiria tena kuvifata. Hata hivyo kwa namna hiyo inaweza ikapoteza ufanisi. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza cha kuzingatia. Lakini kitu cha pili, wakati wa kujenga banda, pale unapokuwa unanunua vifaa, hakikisha unanunua vifaa kwa wingi kadri iwezekanavyo. Kwa sababu gani? Unaponunua kifaa kimoja kimoja, lazima kuna muongezeko wa gharama ambazo zinaweza zikajitokeza. Ni tofauti kabisa na mtu anayenunua vifaa kwa wingi, kwa sababu kuna discount inaweza ikatokea. Lakini pia kwa mfano vifaa unapopata kwa wingi, hata gharama za usafiri katika kuzipata pia zinaweza zikapungua. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili cha kuzingatia. Lakini kitu kingine, hakikisha unakuwa na uhakika pale mahali vifaa vinapotoka. Watu wengi wana tabia ya kupenda kupunguza gharama. Labda ameona mtu anauza vifaa, anaamua tu kuvinunua kwa sababu amemuuzia kwa bei nafuu. Sasa hii inaweza ikaleta shida kidogo, kwa sababu unaweza kujikuta umenunua vifaa ambavyo sio quality au ambavyo havina ubora, au wakati mwingine unaweza kujikuta umenunua vifaa ambapo vimetoka katika sehemu ambayo labda ni ya wizi au yenye shida. Kwa hiyo pale unapokuwa unanunua vifaa kwa ajili ya kujenga banda lako, hakikisha moja kwa moja una uhakika kabisa na sehemu ambapo vifaa vinatoka kwamba ni salama na haviwezi kukuletea shida. Lakini kitu kingine hapo hapo naweza nikaongezea kitu cha tano, cha nne ni kwamba hakikisha unafanya malipo kwa wakati sahihi. Hii inaweza ikaongeza motisha kwa watu wanaokufanyia kazi, lakini pia inaweza ikapunguza usumbufu unaweza ukajitokeza, kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa anahitaji malipo afu wewe bado hujalipa. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza ikafanya kazi yako isiende kama inavyotakiwa. Lakini kitu kingine cha mwisho ni kwamba katika ujenzi uwepo wako ni muhimu. Kwa nini nasema uwepo wako ni muhimu? Kwanza, mtu unapokuwepo wewe kama wewe unaweza ukasaidia katika kutoa ushauri mdogo mdogo ambao unaweza ukajitokeza pale. Kwa mfano, labda fundi anataka kujenga hivi na wewe una mawazo mengine, mnaweza mkashirikishana mawazo na mkafanya kitu ambacho kinakuwa kina faida na ni kizuri zaidi. Lakini pia hata pale unapokuwepo, hata katika utatuzi wa masuala madogo madogo yanayoweza kujitokeza, inaweza ikawa ni rahisi. Ni tofauti na unapokuwa haupo, wanaweza wakawa wanahitaji utatuzi wako na wewe labda uko mbali. Moja kwa moja inaweza ikapunguza ufanisi katika kufanya kazi, lakini pia inaweza ikapunguza hata muda, inaweza ikaongeza muda kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi. Kwa hivyo ni basi tu ya vitu vichache ambavyo ukivifuata vinaweza kukusaidia pale unapokuwa unajenga banda la nguruwe kwa ajili ya ufugaji kibiashara.
Kwa hiyo paka hapo, mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, ni tumaini langu umejifunza na umefahamu mambo tu ya kuzingatia pale unapoanza kujenga banda la nguruwe. Kwa hiyo nakukumbusha, kama pia ulipitwa na video za nyuma, unaweza ukaingia katika playlist ya ufugaji wa nguruwe kibiashara ukatazama videos hizo ambazo hujawahi kuzitazama. Lakini pia kama umeshazitazama, unaweza kubonyeza button ya subscribe na alama ya kengele ili kupata updates na vitu ambavyo tunaviweka ndani ya Rubaba TV. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.
Rubaba TV,